Machi 4, 2022, ikiwa ni siku ya 63 ndani ya mwaka 2022. Dizo Click, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na Kitabu Sura pia ni majina ambayo natumia. Na kwenye ulimwengu wa Telegram na WhatsApp kodi yake ni 0756028371. Tunakutana Ijumaa kwenye Chimbo tukiwa na gazeti la Champion Ijumaa, pia tuna gazeti la Ijumaa, tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, pia tuna gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti lipo mkononi leo Machi 4, pamoja na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi tutakwenda kuangazia, bila kusahau gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wao wanakuambia kwamba ukweli daima. Tukianza na gazeti la Uhuru kutazama habari za kimichezo, watasema Simba Biashara United ni mechi ya washambuliaji. Habari nyingine inasema kwamba Yanga yatamba kuvuna pointi 3 za Geita Gold. Habari nyingine inasema kwamba Roman Abramovich awakumbuka wahanga Ukraine. Habari hizi zimepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru. Naliweka kando gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Mwananchi Machi 4, wao wanasema kwamba matajiri wanne wapya Chelsea. Halafu habari nyingine anasema kwamba Simba Sport Club kuisogelea Yanga juu. Simba Sport Club kuisogelea Yanga juu ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Naliweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii, wao wanasema kwamba kiwango Geita chaitisha Yanga. Habari nyingine inasema kwamba Simba biashara kumaliza ubishe. Ingawa Pablo alalamika juu ya hali ya uchovu, majeruhi ni tatizo. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema kwamba Urusi yachangia Chelsea kuna diwa. Habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe. Naliweka kando gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa wao habari za burudani, habari za burudani zaidi wanakuambia kwamba Zari akili kumpenda jamaa kuliko Diamond. Habari hiyo. Habari nyingine inasema kwamba vita Urusi vs Ukraine, vilio vya tawala familia ya Sonia Mona Lisa. Habari nyingine inasema kwamba Lulu nitanyonyesha hadi mwisho. Lulu asema nitanyonyesha hadi mwisho. Habari nyingine inasema kwamba Rayvanny Harmonize bado vita ni mbichi. Rayvanny Harmonize bado vita ni mbichi. Habari nyingine inasema kwamba Nenga pete ya Nandy wanahisi ni kiki. Nenga pete ya Nandy wanahisi ni kiki. Habari nyingine inasema kwamba Ebitoke sio shida zangu, sio shida zangu. Habari nyingine inasema kwamba lini sina maajabu, lini sina maajabu. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Ijumaa. Na pia habari nyingine inasema kwamba Uwoya asema sijui natumia pesa kiasi gani. Uwoya asema sijui natumia pesa kiasi gani. Je, wewe rafiki yangu, ndugu yangu, mshikaji wangu, unajua unatumia pesa kiasi gani? Naliweka kando gazeti la Ijumaa na kamata gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti wao wanasema kwamba Chama apiga mkwara mzito, asema wapinzani wakae kwa kutulia. Hilo tizi la Simba balaa, Vivie aliamsha. Habari nyingine anasema kwamba Karia ishu ya GSM bado ipo mezani. Habari nyingine anasema kwamba hii ndio siri ya Mbeya City. Habari nyingine inasema kwamba pila la Sure Boy labdatisha Nabi. Pila la Sure Boy labdatisha Nabi. Habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Hizi ni habari za kitaifa. Na kwa upande wa habari za kimataifa, wao wanasema kwamba Minamino amkosha Klopp. Minamino amkosha Klopp. Habari nyingine inasema kwamba Aya kisa Abramovich, Haaland, Rice, Konde wa ota mbawa Chelsea. Ni Habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti Ijumaa. Na kama naweka kando gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Champion Ijumaa. Gazeti la Champion Ijumaa, wao habari kubwa inasema kwamba Simba waitegeshea mtego Yanga. Simba waitegeshea mtego Yanga, waungana kuzuia ubingwa Jangwani. Simba Sport Club vs Biashara ni leo saa 1 kamili usiku. Habari nyingine inasema kwamba kiungo Simba Sport Club akubali yaishe, aipa ubingwa Yanga. Kiungo Simba Sport Club akubali yaishe, aipa ubingwa Yanga. Habari nyingine inasema kwamba Manula Kanoute wawakosa Biashara leo. Nabi awafuata Geita Gold Kininja, aondoka na fulu mziki. Chama la kwea pipa kuelekea Mwanza, mastaa wawili tu wabakishwa da. Geita vs Yanga Sport Club itakuwa ni Jumapili saa 10 kamili jioni. Habari nyingine inasema kwamba Nabi, mechi tatu tu zinaitosha Simba Sport Club. Mechi tatu tu zinaitosha Simba Sport Club. Habari hizi ni za kitaifa. Kwa upande wa habari za kimataifa, tukikwea pipa katika Champion Ijumaa, wao wanasema kwamba Tuchel ashtuka Abramovich kujiuzulu Chelsea. Tuchel ashtuka Abramovich kujiuzulu Chelsea. Habari nyingine inasema kwamba Manchester City versus Manchester United, Rangnick kumwanzisha Ronaldo licha ya ukame. Habari nyingine inasema kwamba Neymar amkosoa Xavi kisa Depay. Habari nyingine inasema kwamba Ferguson ampigia debe Ancelotti United. Balotelli asisitiza alikuwa bora kama Messi. Balotelli asisitiza alikuwa bora kama Messi. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Champion Ijumaa. Ni sauti ya Dizo Click, Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia. 0756028371, hiyo ni kodi ya WhatsApp na Telegram. Shukrani na uwe na siku njema.